Bana, stori kubwa hii leo ni kuhusiana na kumalizika kwa AGRF, ambapo gazeti la Mwananchi linasema AGRF yaacha kicheko kikubwa nchini, wakati mawaziri wa kilimo kutoka nchi za Afrika Mashariki wakitarajia kukutana kwa kuainisha maeneo ya kipaumbele yanayotakiwa kuwekezwa kupitia fedha za wadau wa maendeleo. Tanzania imenufaika na jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika AGRF kutokana na kuahidiwa kupata mipesa tele tele. Habari hii inapatikana kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa 18 na 19. Lakini Habari Leo wenyewe wanasema Samia ataka asilimia 75 mbegu bora zizalishwe nchini, aitaka Afrika kuwekeza kilimo kukuza uchumi. Mkutano wa AGRF waja na maazimio 8. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru lenyewe linasema mwelekeo mpya, Rais Samia atoa somo kwa viongozi Afrika kuweka kipaumbele kwa vijana sekta ya kilimo, lakini asema ni aibu bara la Afrika kuwa na baa la njaa au vifo vitokanavyo na njaa, lakini akitaja kilimo kuwa sekta muhimu itakayokomboa Afrika kiuchumi. Lakini gazeti la Nipashe wao habari hiyo ya kilimo ya mkutano wa mifumo ya chakula wanasema mawaziri wataka kulegezewa masharti misaada ya kifedha. Habari hii inapatikana kwa urefu ukurasa wa pili. Wakati gazeti la The Citizen ambalo mimi hupenda kulisoma pia linasema Tanzania yavuna makubwa ili kongamano la mifumo ya chakula, ambapo kwa ufupi wameeleza kwamba Benki ya Dunia inatarajia kutoa dola za Kimarekani milioni 300 kwa ajili ya umwagiliaji wa kilimo, lakini Benki ya Maendeleo Afrika yenyewe inatarajia kutoa dola za Kimarekani milioni 100 kwa ajili ya BBT, lakini mfuko wa kilimo wa kimataifa wenyewe umeahidi kutoa dola milioni 60 kwa ajili ya kusapoti kilimo cha mboga mboga, wakati Agra pamoja na Bill and Melinda Gates. Kwa ujumla katika kongamano hili la mifumo ya chakula Tanzania imevuna dolari za Kimarekani milioni 550, kama trilioni ngapi hivi kwa haraka haraka?
Kama trilioni 1 na ushee.
Kwa hiyo si pesa haba. Sasa kwa kifupi tumsikize Waziri Hussein Bashe wakati anafunga kongamano hili la mifumo ya chakula. Na yeye Hussein Bashe, mimi ambacho nimetokea kumpenda ni kwamba mara zote kwenye kilimo anajaribu kuwakumbuka vijana.
Kabisa. Na pengine labda kwa sababu pia na yeye bado unajua kijana kijana mwenzetu tu yule.
Ni kijana, yes, kabisa kabisa ni kijana.
Kwamba Tanzania tutakuwa tayari kwa ushirikiano na AGRA kuandaa kikao cha mawaziri wa kilimo wa Afrika ili tuwe na position ya msimamo wetu kwenye sekta ya kilimo, ni maeneo gani ya kipaumbele fedha za wadau wa maendeleo zinazokuja katika African continent ziwekezwe. Vijana wa Afrika wako tayari. Kitu kimoja tu ambacho tunataka dunia ijadili ni namna gani mitaji rahisi inapatikana na equity kwenye distribution ya development funds zinazowekwa duniani. Afrika haihitaji kusaidiwa. Afrika inahitaji kupewa haki yake kwenye keki ya dunia ili tuweze kutumia resources pamoja na kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Bashe.
Sasa unajua kuna vitu vinatafakarisha sana. Yaani sisi Afrika tumekuwa ombaomba wa chakula, wakati Ukraine ile unaiona ina eneo la hekari za mraba kama 600,000 hivi, inalisha karibia dunia nzima.
Ndio.
Ngano yake ile inauzwa duniani kote.
Kabisa kabisa.
Wakati sisi tuna kama kilomita za mraba eneo la kama 900,000. Kwa hivyo maana sisi ukubwa wetu ni mara 1.5 ya Ukraine.
Tumewazidi.
Lakini Ukraine wao wana miezi michache ambao wanakuwa kwenye joto, miezi mingine inakuwa kama wanasumbuliwa na barafu, umeelewa?
Yes, yeah, kwenye baridi ya.
Wakati sisi hapa kwetu mwaka mzima tuna joto zuri ambalo linaweza likasupport kilimo.
Yeah.
Lakini bado sisi Afrika tumekuwa na changamoto ya chakula, wakati Ukraine pamoja na hiyo kwamba wanakuwa na miezi michache ambayo ndo wanaweza wakafanya kilimo, bado wanao uwezo wa kulisha dunia.
Ndio.
Kwa hivyo of course kuna mambo ambayo yanatafakarisha sana, na niseme pengine ni wakati wa viongozi wa bara letu la Afrika kuacha tu ile mawazo mgando ya kizamani na kuona pengine wanaweza wakatusaidiaje, kwa sababu kiukweli ukiwa na chakula ndo utajiri wa kwanza.
Ndio. Kabisa.
Mimi mzee wangu aliwahi kuniambia Akaniambia kwenye maisha yako jitahidi, ukiona unanunua chakula kila siku wewe na familia yako, manake wewe bado hujafanikiwa. Lakini kufanikiwa, jitahidi hata angalau ulime hata ekari 2 kusudi inapokuja swala la mahindi usinunue.
Kabisa. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo nafikiri pia kama taifa tunahitaji kuchukua mawazo ya wazee wetu kama hayo, kwamba ifikie pahali tuna chakula cha kutosha na tunawauzia watu, badala ya kusema labda chakula tulichonacho kinaweza ikitokea la kutokea kinalisha watu mwezi mmoja.
Mm. Kabisa. Mm.